Mifumo ya waliotangulia waliweka mifumo gani ambayo inawawekea ugumu nyie ambao mko sasa hivi?
Mimi ni mgeni, natokea Kigoma. Sasa nimefika hapa, nasikia kuna wadau wengi wanalalamika kwamba walikuwa wakisapoti, lakini mwisho wa siku hawaoni kile wanachokisapoti.
Okay.
Yes. So nadhani hicho kitu ni changamoto pia bado ambayo ipo.
Kwa hiyo wadau pia wame give up kwenye kusupport sanaa.
Wanasapoti, lakini sio vile ambavyo nadhani wangesapoti endapo wasanii wangejitoa kama ambavyo wadau walikuwa wakijitoa mwanzo.
Haya.
Yes.
Na industry ya sanaa kwa upande wa nyumbani inalipa?
Kulipa inalipa kwa sababu mimi ninachokiamini kazi ikiwa ni nzuri popote pale utakapokuwepo wewe itatembea. Hicho ndio kinachokiamini. Yes.
Kwamba kuna fedha zinaingia pia kupitia huo mchongo. Kwako sasa nataka.
Kwa upande wangu bado, ila nadhani kwa hii kazi ambayo nimeifanya kuna baadhi ya vipande sema si nimeshatuma sehemu kwa ajili ya kuangalia, huenda Mwenyezi Mungu kwa hii kazi anaweza kafanya chochote.
Na ila kwa hizo shorts nyingine, kwa maana ya short film
Kwa hizo shorts bado tulikuwa tukizidi kuonesha uwezo na kuonesha mashabiki kwamba bwana kuna kitu tuko nacho hapa, hatujakaa kimya, tupo. Mpaka ilipofika muda tukawa tumejichanga kuweza kufanya filamu ndefu.
Okay. Na filamu ambayo umeiweka huko YouTube sasa ambayo ina numbers nyingi kuliko filamu nyingine yoyote, hiyo kwenye hizo short film zako ambazo unazifanya mara ya kwanza ni ipi? Yaani imefikisha watu kama wangapi hivi?
Ina 1800.
Wa 1K per date.
Yeah. Lakini before kuna content pia nilikuwa naziposti, nilikuja nikawa nimeshazifuta. Baada ya kuanza kufanya nani kazi rasmi, nikawa nimefuta baadhi ya content, nikawa zimebaki content zangu tu.
Okay. Baadhi ya content, yaani ulikuwa content creator kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Kwa nini sasa ukazifuta content?
Before nilikuwa nahitaji kukuza account ya YouTube.
Ah, okay. Kwa hiyo unaweka content hata za ovyo unaweka?
Kwa uchumi, yani uchumi ulikuwa kusema kwamba ni shoot kila siku kukimbizia vigezo ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo ikawa inanibidi nifanye hivyo. Kwa hiyo ilipofika muda nikaona kwamba vigezo fulani viko tayari, nikawa nimeshusha vile vitu ambavyo.
Eh.